Mbele za Mungu, damu yake na sadaka. Ubeti wa pili wa wimbo wa namba 317, cha kutumaini sina, ule ubeti wa tatu, damu yake na sadaka. Imba tu ubeti. Tulia katika uwepo wa Bwana. Asante Bwana Yesu kwa uwepo wako. Asante kwa muda uliotupa Bwana. Asante kwa siku hizi 8 ambazo Mungu umetupa ili ujidhihirishe katika maisha yetu. Tunalihimidi jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana. Jioni ya leo tunaalika uwepo wako ili utusikie. Sema na maisha yetu, sema na nafsi zetu, sema na familia zetu na watoto wetu Bwana, tukakuone kwa namna ya tofauti kabisa.
Ninakamata anga la kwanza hadi anga la saba, ninaachilia damu ya Yesu, damu inanena mema, ninaangusha kila ngome ya kichawi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ngome ya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila uchawi, uganga, ushirikina wa geto wa kuzimu inapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, inatisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, inakamata ardhi ya mahali hapa. Ardhi sikia, utatii sauti ya Mungu. Oh, tunaharibu kila mamlaka, mamlaka ya kuzimu, tunatakasa malango ya kuingilia katika eneo hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajidhabihu mikononi mwako Bwana, tukiomba nuru yako iwe pamoja nasi, uwepo wako tufunike na kutuzingira, na uweza wako uwe juu yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, tuseme amen. Haleluya, haleluya. Kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu sana kwa neema yake aliyotupa. Na mara nyingi huwa nawaambia watu au Wakristo wangu, tumepata nafasi na kibali hiki cha kuwepo mahali hapa kwa neema tu.
Amen.
Ni kwa neema tu.
Amen.
Kuna watu wamelala mahospitalini. Kuna watu jana walikuwa wazima, leo ni marehemu. Kuna watu ambao walitamani wawepo hapa lakini wamepita kwenye changamoto za maisha za kiafya. Wewe na mimi ni kwa neema tu. Lakini nichukue nafasi kumshukuru mchungaji kiongozi wa Usharika wa Kiutu pamoja na mwinjilisti wa mtaa pamoja na kamati ya mission na uinjilisti, wazee wa kanisa na wote mlioshirikiana kwa ajili ya kuona kwamba ninaweza kusimama mbele yenu. Mungu awabariki. Ni kweli kabisa mchungaji alinipigia simu, lakini ratiba yangu ilikuwa imejaa kwa sababu pia nimeshaanza vipaimara, ila nilivyomsihi Mungu, sio mara ya kwanza kuniomba nije Kiutu na nakwama kwa ajili ya ratiba, nikaona ngoja nimuombe Mungu kibali. Mungu alivyoachilia kibali, nikamwambia mchungaji nitakuja. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Na mimi nikwambie mtu wa Mungu, hautaondoka bure mahali hapa. Naamini kabisa Mungu ana jambo moja nawe ambalo anataka utoke nalo. Mungu yuko ili aweze kukujibu yale maswali ulionayo ambayo mwanadamu awaye yote hawezi kujibu. Mwanadamu awaye yote hawezi kukupa kile kinachotakiwa kwenye nafsi yako, lakini Mungu anacho cha ziada. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, semina hii kwa leo itaingia YouTube usiku, lakini kuanzia kesho itarushwa live. Watakuwepo hapa watu wa kurusha na wanairusha moja kwa moja, inavyoendelea itakuwa inarushwa na inarushwa kwa jina la Mchungaji Fina Makoi. Pata nafasi ukiingia YouTube kwa jina la Mchungaji Fina Makoi utapata na semina zingine. Wiki chache zilizopita tulikuwa na mkutano wa nje kule Ugweno Pareni wa siku 7. Utakutana na mafundisho ya Mungu na mambo mengine ambayo Mungu anayafanya kupitia mafundisho yake. Yanaweza yakakuponya, yako mafundisho ya ndoa yanaweza yakaponya ndoa yako, yako na mengine ambayo pia ni kwa ajili ya watoto, yatafungua watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kiingia gusa ile neno lililoandikwa subscribe, maana ukisubscribe kila nikiingiza mafundisho yanakuja moja kwa moja kwako. Haleluya. Naamini kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa. Nilimuuliza mchungaji, naomba kichwa cha somo. Akaniambia tafuta mwenyewe. Haleluya. Mimi nimekuja na kichwa kinachosema sisi je, Mchungaji akaniuliza neno kuu ulilonalo ni lipi? Nikamwambia wokovu. Nilimjibu neno moja, wokovu. Akaja akafungua, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hivyo ninaamini kabisa hiki kichwa alicholeta Mungu kina connection ya Roho Mtakatifu kwa ajili yako na watoto wako. Mungu ana makusudi ili wewe upone, ili wewe ufunguliwe, ili wewe upokee yale anayotaka upokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndicho kichwa nilichokipata. Nimeomba wiki nzima nikimsihi Mungu, naomba unipe kichwa cha kusimamia, na ndipo ambapo nilipata kichwa hiki ambacho nimekuja nacho cha kushangaza kabisa. Mchungaji alivyosema Waibrania 2:3, nikaa nimejua hapo kuna connection. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Siamini kama kuna mtu ambaye hapendi kupona. Haleluya. Na siamini kama kuna mtu anasema yeye hahitaji uponyaji. Siamini kama kuna mtu anasema yeye ametosheka na uponyaji. Siamini kama kuna mtu anasema sihitaji tena tambiko, maana Yesu mwenyewe alisema sikuja kwa ajili ya wale walio safi, no. Sikuja kwa ajili ya wenye haki, no. Sikuja kwa ajili ya wenye chakula cha kutosha na cha kushiba ndani, no. Nimekuja kwa ajili ya wahitaji, nimekuja kwa ajili ya wahitaji ili nipate kuwashibisha, nipate kuwajaza, nipate kuwawisha. Ndio Yesu alikuja kwa ajili ya hao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama Mungu mwenyewe hakuja kwa ajili ya wale ambao wameshiba, kuna kushiba mara mbili. Kuna kushiba kwenye ulimwengu wa roho, alafu kuna kushiba kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna kushiba kwenye ulimwengu wa roho, kuna kushiba kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Yesu mwenyewe hakuja kwa ajili ya wale walioshiba kwenye ulimwengu wa roho wala kwenye ulimwengu wa mwili. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anasema kadri roho yako ifanikiwavyo ndivyo na nafsi yako itakavyofanikiwa. Kadri roho yako ifanikiwavyo ndivyo na maisha yako yatakavyokuwa. Vile vile ulivyo na Mungu ndani ndicho kiwango cha baraka zako katika mwili. Halo, watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui kiwango cha baraka zako kinategemea kiwango cha baraka zako katika ulimwengu wa roho. Kabla hujamwambia Mungu naomba niwe tajiri, ipime nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu yuko hapa kwa wiki hii nzima ili kukuonyesha namna gani unaweza kujazwa kwenye ulimwengu wa roho na kupokea kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya, haleluya. Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Mara nyingi tumekutana na haya maneno, nimeokoka, kanisa liliokoka, watumishi waliookoka, Waluteri hawajaokoka. Tumekutana na mambo kama haya, kanisa la kiroho. Sasa sijawahi kusikia sasa kanisa la kimwili. Sasa sijajua kanisa la kiroho. Sasa sijui ambayo sio la kiroho ni la wapi, maana wasemi la kimwili. Kuna maneno kama hayo. Wokovu ni nini? Tukijua wokovu ni nini, haya maneno hayatatusumbua, tutasimama kwenye wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu una maana mbalimbali. Maana ya kulinda, kulinda, kuponya, kufungua, kubariki, kuinua, kukuondoa kwenye maangamizo, kukuponya kwenye utumwa wa dhambi, kukuondoa kwenye utumwa wa nguvu za kishetani. Hiyo yote inaleta maana ya wokovu, maana Masikini unaweza ukatafsiri masikini ni mtu hana gari, pengine ni mtu ambaye hana viungo vya kuweza kufanya kazi, kwa sababu hawezi kuingiza kipato, ni maskini. Pengine ni mtu ambaye hawezi kujitegemea tena, hawezi kuingiza kipato chochote, ni maskini. Pengine ni mtu ambaye ametelekezwa lakini hana namna yoyote ile, ni maskini. Tukimtazama Lazaro tunaona mfano wa maskini. Haleluya. Sasa anasema huyu maskini alimuita Bwana na Bwana akamuitikia akamwokoa. Masikini kwenye ulimwengu wa roho, masikini kwenye ulimwengu wa roho ni yule ambaye bado ana njaa ya kulishika neno la Mungu, na huyu ndiye ambaye Mungu anamsubiri amwite, amwitikie, alafu amwokoe. Bwana Yesu asifiwe. Anasubiri amwite, amwitikie, alafu amwokoe. Tunazungumza habari ya wokovu. Je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kama wokovu pia unakusaidia kukutoa katika uhitaji ulionao, tukikataa wokovu aliouleta Yesu, tutapataje kupona? Yako mambo mengi sana ambayo yanaweza yakatutenga na wokovu wa Mungu, na hayo mambo yanayoweza kututenga na wokovu wa Mungu ndiyo ambayo tunaambiwa huyu masikini katika ulimwengu wa roho aligundua akamuita Bwana. Changamoto ulionayo ni ndogo.